Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu uliye pendo, Mungu mwenye haki, tunakuja mbele zako kulisifu na kulihimidi jina lako. Tunakuja kujifunza kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu na atufundishe, atufafanulie mafunuo ya mbinguni ili tukatende mapenzi yako hapa duniani. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Somo la nne, somo letu la leo la wokovu, tunakwenda kuboresha somo la tatu la anguko na ukombozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Adamu anapokuwa ameanguka, hakuanguka yeye tu, alianguka na Mungu. Lugha hii ni ngumu kuielezea kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, ila Kiebrania Adamu na Mungu walianguka pamoja. Kwa hiyo kushindwa kwa Adamu kulikuwa ni kushindwa kwa Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu ana nguvu ambazo ni sovereign, kimsingi hakushindwa. Alidevise njia ya kutokea, na njia ya kutokea ikawa ni kumleta mtu mwingine atakayekuwa anatatua tatizo la mtu wa kwanza. Kama ukisoma Biblia yako vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utaona mtiririko wa kuumba. Lakini kwenye sura ya pili anaumbwa mtu, na mtu anapokuwa anaumbwa anapulizwa pumzi ya uhai ya Mungu, anakuwa nafsi hai. Kwa hiyo Adamu, hapo somo la tatu la wokovu tulisema ni nomino ya uwingi, manake wanadamu ndani ya mtu mmoja, ilifanya awe ameangusha watu wote watakaozaliwa baada yake. Na kile kitendo cha kuanguka tulikiita kukosa kumuona Mungu. Kilichopotea ni haki ya mwanadamu ya kumuona Mungu. Kwa hiyo Yesu anapokuja kwenye kitabu cha Mathayo, unamwona Yesu akiitwa mwana wa Mungu. Adamu ni mwana wa Mungu kama Yesu Kristo alivyo mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukasema hapa tuna juxtapose Adamu aliyeanguka na Yesu aliyesimama, wakarun parallel ili baadaye wakutane mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwenye kupatanisha mwanadamu. Paulo akiandika anasema, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake mwenyewe. Sasa unaweza ukaelewa kwamba kuanguka kwa Adamu kulikuwa kuanguka kwa Mungu. Kwa hiyo kule kuanguka kwa Mungu ilibidi atatue yeye mwenyewe kwa sababu ya silika yake ya ndani, hakuumbwa. Kwa hiyo alikuwa na solution za kutatua matatizo yake mwenyewe. Kile kitendo anachokifanya Adamu kinaitwa uovu. Kile kitu anachokifanya Yesu cha kuwakomboa watu kinaitwa haki ya Mungu. Kwa hiyo tulisoma fungu la 18 la Warumi ambalo nataka tulisome tena, maana linasumbua watu.
Ukristo unasumbuliwa sana na hili fungu. Hausumbuliwi katika maana ya kusoma na kuelewa, unasumbuliwa kwenye utekelezaji wa fungu hili. Basi tena, Warumi sura ya 5 fungu la 18. Basi tena, kama kwa kosa moja, singular, kosa moja tu, paraptomata, kosa moja tu, moja, watu wote, sio mtu mmoja, watu wote walihukumiwa adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki, tendo moja tu la haki, basi watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Haki yenye uzima. Unaweza ukafikiria neno la Kigiriki haki yenye uzima, na ambalo ni justification kwa Kiingereza, ni hilo hilo linaitwa kwa Kiingereza righteousness of God. Inategemea jinsi utakavyo liboresha kimatumizi ya sarufi. Kwa Yesu anatengeneza dikaiosune, anatengeneza dikaiosine, anatengeneza righteousness inayoleta justification. Hicho kitendo tu kinamfanya mtu asimame mbele za Mungu akiwa hana hatia. Kuhesabiwa haki ni kupokea haki. Kila atakaye mwendea Yesu, yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu anasema, yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kuna msisitizo hapa muhimu, yeyote ajaye. Watu hawakuwa predestined. Watu wanaotaka kusema kwa kuwa hakuna atakayekuja kwangu asiyevutwa na Baba, manake ni Mungu aliwachagua na anatambua walio wake. Ukisoma katika muktadha huu ninavyofundisha, Mungu hakumchagua mtu yoyote ule aokolewe, isipokuwa alichagua watu wote waokolewe. Maamuzi ya kuokolewa ni utashi wa mtu baada ya kufunuliwa ukweli wote mbele za Mungu. Mungu akishamaliza kufunua ukweli kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kila asikiaye na aseme njoo. Kwa hiyo kuna njia mbili tu za kuwaita watu. Njia ya kwanza ni Mungu anajifunua kama alivyojifunua kwa Paulo, akamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi. Paulo anakuwa ni kipimo cha watu ambao Mungu anajifunua kwao. Lakini Mungu akimaliza kujifunua pale kwa mtu, Yohana anaandika, kila asikiaye na aseme njoo. Kwa hiyo Paulo amefunuliwa kwa kuitwa, wanafunzi wamefunuliwa kwa kuitwa. Baada ya hapo, kila asikiaye na aseme njoo. Tumeshapata methodi mbili za kuwaita watu. Ya kwanza ni mafunuo, ya pili ni aliyefunuliwa kumkaribisha mtu mwingine. Kwa hiyo njia hizi zinafanya kazi katika historia ya ukombozi. Kanisa lina kazi ya kuambia watu njoo, lakini Mungu ana kazi ya kuambia watu njoo. Hizi njia mbili zinakwenda sambamba. Kama mtu ameokolewa kutoka kwenye ubudha akafundishwa, ataambiwa njoo. Hebu angalia, tusome vizuri katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2, Unamwona Paulo. Paulo ambaye alitokewa na Yesu mwenyewe akiwa anaenda kuwatesa Wakristo huko Dameski. Anapokuwa anataka kuanza kufundisha, anaanza kufundisha, lakini inabidi akapate mkono wa ushirika kwa wale waliotangulia, anawaita nguzo kwenye Wagalatia sura ya 2, wale waliomtangulia. Kwa hiyo ukifunuliwa utakutana na watu ambao wametangulia kufunuliwa. Kanisa lina kazi ya kuwamfunua Mungu. Ndio maana inaugurated eschatology inakuwa ni ombwe. Sio kama nafundisha tu, nafundisha kitu ambacho hakieleweki kwenye Ukristo. Kiko hakieleweki. Yaani Ukristo huko unapuyanga porini tu. Watu Ukristo haueleweki. Kwa hiyo ni kazi yangu kuhakikisha kwamba nauelewesha hii dunia mpaka ielewe Ukristo unatakiwa kuwaje, hata kwenye humble beginning kama hii. Lakini lazima Ukristo uelewe na ueleweke kwamba kazi ya Wakristo wote ni kuambia watu wengine. Mathayo 28 fungu la 18 anasema Yesu, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni. Ukisoma sarufi ile ilivyopangiliwa, Yesu anawapa yale mamlaka aliyopewa mbinguni na duniani. Nendeni muambie watu wengine waje wachukue yale mamlaka ambayo nimepewa, nimewapeni ninyi. Wafundishe yote. Mambo ambayo Yesu alitaka ni kutengeneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Kanisa halijafanikiwa mpaka leo. Kanisa halijafanikiwa. Maana ufalme wa Mungu hauonekani uko wapi. Ufalme wa Mungu unatakiwa uonekane kwenye maisha ya watu ya kila siku, hauonekani. Nimeteza statistiki moja tu ya njaa ya dunia nzima kwamba asilimia 95 raia wote duniani wanaishi kwenye umasikini uliokithiri. Nafikiria kwamba huko mbeleni tutaanza kwenda hatua hatua, hatua kwa hatua kwenye mambo muhimu ya maisha ya watu. Kwa mfano, Yesu alisema kwa yule mwanamke alimwagia mafuta pale, akasema kwenye nyumba Simoni mtengenezano, amini Simoni Farisayo, maskini mtakuwa nao siku zote. Yesu alikuwa hatangazi umasikini kwamba ni karama. Hapana, Yesu alikuwa anatangaza umasikini ni opportunity ya service ya kuondoa hapa duniani. Maana yeye mwenyewe alionyesha jinsi ambavyo aliwahudumia maskini. Kwa hiyo Ukristo unatakiwa uonekane kama ufalme wa Mungu uko duniani, lakini haujaonekana kwa sababu Wakristo wanashindwa kuambia wenzao, njooni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Kwa nini? Umekuwa kama genge la wanyang'anyi na wezi. Kazi nzuri haionekani. Tunataka tupime kwa vipimo vya kisayansi kabisa, functions, achievements za Ukristo. Lakini kama tumesema watu wanaishi kwenye abject poverty 95%, ina maana Ukristo hauonekani umefanya nini. Huko tu kwa jina, umeconform na dunia. Na Paulo anasema wala msifuatishe namna wa dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zitapimwa kwa vitendo vya imani. Hii ni Wokovu sehemu ya 4. Tunaachia hapa tukiendelea kutafakari jinsi ya kwenda mbele, na Mungu atusaidie. Tuombe. Ninakutukuza mfalme wa falme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, maana bila wewe hakuna chochote Kilichofanyika mbinguni au duniani. Na kwa sababu ya uwepo wako, na kuomba uliongezee kanisa lako imani, liweze kukuamini, liweze kukusadiki, liweze kuonyesha matendo yako hadharani na kuonyesha matendo ya shetani yalivyo dhahiri, ili ufalme wako ukasimikwe hapa duniani. Nimekushukuru kwa mambo yote mema uliyotufanyia ya kututunza katika kila namna kwa njia ya pekee. Ni katika Kristo tumekuomba na kushukuru. Amen.